Kuelekea maonyesho ya viwanda kimataifa Tanzania, yani TIMEXPO 2024, leo nimekusogezea mkurugenzi mtendaji kutoka CTI na atakwenda kutujibu baadhi ya maswali ambayo ninaamini unatamani kusikia na kufahamu, ukizingatia tarehe 26 ndio hiyo inakaribia na mwezi wa 9 uko hapa. Baba, habari yako?
Safi tu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera kwa press conference kwanza.
Nashukuru.
Sasa ku be very short and clear, umeongelea vitu vingi lakini tumeona mwaka jana kulikuwa kuna teknolojia ya ndege na kulikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea hapa. Tunatamani kufahamu kwamba mwaka huu kuna teknolojia zaidi ya hiyo au kutakuwa kuna uwezekano watu wakapanda ndege wakaenda kutesti tukajua zaidi, kwa sababu hata naona uwanja umebadilishwa na sehemu imekuwa kubwa. Mwaka jana tulikuwa tuna limitation ya sehemu.
Kwanza labda niwashukuru wenzetu wa TanTrade. Ulipozungumzia sehemu ya kufanyia maonyesho, nataka niwashukuru wenzetu wa TanTrade kwa kutupa nafasi kuja kuonyesha hapa kwao. So mwaka jana ilikuwa ni kule Diamond Jubilee Hall. Sasa hapa pana faida zake kwa sababu ni pakubwa kuliko mwaka jana, na mwaka huu tunategemea watu wengi zaidi. Lakini kusema kweli pamekaa kimaonyesho maonyesho. Kwa hiyo nawashukuru sana TanTrade kwa kutuwezesha, kutukubalia tuje tufanye hapa.
Kwenye ukubwa wa teknolojia sasa tumeongelea kwamba mwaka jana kulikuwa kuna ndege tuliona na tukaona tumeelekezwa tu mwaka huu kuna uwezekano labda teknolojia hiyo ikawepo na ikaweza kurushwa tukaona live kabisa.
Sasa mimi ni kama wewe. Ndio maana tunafanya maonyesho, maana tungependa watu waje, watu surprise. Kusudi na sisi tuseme ala, kumbe imefika hapa. Lakini ninachoambiwa ni kwamba wale waheshimiwa ambao walituletea teknolojia ya ndege watakuja tena mwaka huu na watakuja na vitu vingine vya ziada. Sasa mimi na wewe wote tusubiri tuvione, maana kwa sasa hivi hatujui ni nini watatuletea hicho, lakini ni matumaini yetu ni kwamba watatuletea mambo mazuri, tutaona teknolojia ya ambayo ni nzuri zaidi na kadhalika.
Sawa, kwenye moja kati ya vitu ambavyo umeongelea pia umeongelea kwamba kutakuwa kuna mikutano inaendelea hapa hapa viwanja vya Sabasaba. Tunaamini ndani ya mikutano kwamba mwaka jana tuliona wajasiriamali na wanaviwanda walielezea changamoto zao na baadhi naamini kwamba zitakuwa zimeshaanza kupatiwa solution. Sasa mwaka huu tunatamani kufahamu kwamba ni nani atakuwepo, aidha ni viongozi au pia wale experts wa viwanda ambao watakuwepo kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zitakuwepo hapo, especially zile ambazo zitakuwa zinaongelewa katika mikutano.
Sasa hilo ndio jambo kubwa sana kwa maana ya maonyesho haya. Haya maonyesho pamoja na kuona bidhaa, huwa kuna kuwa na fursa za watu kujifunza. Kwa hiyo kama tulivyofanya mwaka jana, tulikuwa na wataalamu wamekuja wamezungumza na sisi, kulikuwa na mijadala mwaka jana, mwaka huu ni hivyo hivyo. Na tunaamini haya mijadala hiyo na mazungumzo hayo ya moja kwa moja ndiyo yanaongeza umuhimu wa haya maonyesho. Kwa maana ya kwamba mtu aje sio kuona tu, lakini ajifunze. Mtu aje sio kuona tu, lakini atoke hapa ameelimika zaidi jinsi ya kufanya biashara yake, jinsi ya kuuza nje, jinsi ya kuboresha packaging yake kusudi aweze kuuza nje, na pia kumwambia mwenye kiwanda kwamba kuna taratibu za export lazima uzijue na kumwelimisha hizo taratibu zenyewe ni zipi. Kwa hiyo hilo nalo litakuwepo kama ilivyokuwa mwaka jana, na ndio maana kama nilivyosema wakati wa press conference, ni matumaini yangu kwamba watakuja ili waweze kufaidika zaidi.
Sawa, mwaka jana tulimwona Albert Chalamila akiwa kama kiongozi, akiwa kama mgeni rasmi kwenye maonyesho ya TIMEXPO. Mwaka huu mgeni rasmi anatarajiwa kuwepo ni yupi au ni viongozi gani wengine tunaweza tukaona?
Kwanza viongozi wote wanaoshughulikia viwanda watakuwepo. Na Mheshimiwa Chalamila ni mkuu wa mkoa wetu. Hatuwezi kufanya maonyesho Dar es Salaam alafu Mheshimiwa Chalamila asiwepo, itakuwa ni kusema kweli ni upungufu mkubwa sana, na hasa Ukizingatia kwamba yeye mwenyewe ni mhamasishaji, lakini tuna waziri wetu wa viwanda atakuwepo, waziri wa uwekezaji watakuwepo, waziri wa masuala ya nishati atakuwepo, chochote kile kinachohusiana na viwanda. Na mimi na wewe tunafahamu kwamba viwanda ni kila kitu. Ukizungumzia elimu ni viwanda, sio? Ukizungumzia fedha ni viwanda na kadhalika. Kwa hiyo viongozi wote wote wanaohusika na viwanda tumewaomba na tunaamini watakuja, na hata kama wasipokuja basi watatuma wawakilishi wao wa karibu sana.
Tukiwa tunamalizia swali la mwisho, pengine wengi wanadhani kwamba maonyesho ya viwanda yanawahusu zaidi wenye viwanda wakubwa, yani viwanda vya kati, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Vipi kuhusiana na wenye viwanda vidogo au wajasiriamali na wale wenye uchumi mdogo, wao wananufaika vipi na haya maonyesho ya TIMEXPO?
Labda niseme hivi, moja ya malengo makubwa sana ya TIMEXPO ni kuhamasisha viwanda. Na unapozungumzia kuhamasisha viwanda, unazungumzia kuhamasisha viwanda ili vijenge uchumi wa nchi yetu, sio? Na ili viboreshe, visaidia kuboresha hadhi na hali ya wananchi wetu. Kwa hiyo hapana shaka kabisa kwamba maonyesho haya yatafanikisha hayo. Na kikubwa zaidi niseme tu kwamba ukiacha sasa kufanikisha hilo, lakini tungependa pia yawe chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Nchi yetu sasa hivi, serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejikita sana katika kuvutia wawekezaji, na 60 au sio 70 kwa mia ya wawekezaji hao ni wamekuja kwenye viwanda. Kwa sababu gani? Kwa sababu narudia tena, wasaidie kwenye kuongeza value ya bidhaa zetu, watuletee ajira, watusaidie kupata bidhaa tunauza nje tupate fedha za kigeni, na orodha ndefu ya faida ambayo inatokana na viwanda. Kwa hiyo kwa kusema kweli, maonyesho haya dhamira yake ni kwenda na kusupport dhamira, lengo la nchi yetu ya kuendeleza si tu uchumi wetu, lakini pia hali ya wananchi wetu, hivi kwamba tuvuke hapa tulipo. Bado tuko duni. Bado tuko duni kama nchi, lazima kufanya bidii, na moja ya bidii, na sio Tanzania tu, dunia nzima. Unapozungumzia maendeleo ya nchi, hakuna nchi ambayo imeendelea duniani bila kuwa na viwanda, ni chache sana. Na vile nchi vidogo vidogo vile ambavyo vinabadilisha nchi yao inakuwa ni labda ni soko kama Dubai hivi wale sio lazima wawe na viwanda, lakini nchi zingine zote duniani na zote kubwa zimekuwa baada ya kuhakikisha kabisa kwamba viwanda vimekuwa.
Na mtazamaji wa nPoint, tulikuwa naye mkurugenzi mtendaji wa CTI na alikuwa anatueleza mengi kuhusiana na maonyesho ya TIMEXPO ya 2024. Haya ni maonyesho makubwa ya viwanda Tanzania. Hivyo ni kusihi tu tarehe 26 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 10 tukutane hapa viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kufurahia na kujifunza na kuona mengi. Shukrani sana.
Asante. Asante sana.